Mazishi Mzee Musambale. Mzee Musambale amekuwa ni mzee wa maana katika jamii yetu, na Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Basi ningependa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningependa yeyote aliye na kitu cha kusema aje hapa mbele aseme. Yeyote. Njoo, njoo. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Nataka njoo.
Arnold, Kipchoge. Arnold mkuu.
Mzee Musambale tulimpenda sana.
Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba Mzee Musambale tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi. Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Mwingine.
Mzee Musambale alikuwa mzee mzuri, aliweza kutuelekeza kutoka Doneka hadi hapa.
Ah, naam.
The champion, the champion.
Na kila wakati Mungu ni mwema. Saa hii sote tunalia, Mzee Musambale ametuacha, lakini bado ako na sisi kwa roho. Kwa hivyo tufurahie kwa sababu bado ako na sisi, lakini bado tulie juu ameenda.
Champions, champions, champions.
Bwana asifiwe.
Mimi ningependa kusema kitu. Mimi nilikuwa mtoto mdogo, sikuelewa chanzo cha vita kule Doneka, lakini sisi wote tuliweza kuandamana, watu wengi tukawa wakimbizi, tukaandamana safari ya kutoka kwetu Doneka mpaka huku Gera. Nani wazazi, tafadhali, ningeweza kuwaambia hivi wazazi, mnapogombana na hata kupigana, tafadhali muweze kutufikiria hata sisi watoto, kwani sisi ndio tunawaathirika zaidi. Masomo yetu yanakwisha, wengine wanakosa mahali pa kuenda. Ningependa sana kurudi Doneka, ningependa sana kurudi Doneka, ningependa sana kukutana na marafiki zangu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sehemu yangu rafiki.
Yangu yalijawa hofu. Nilishindwa kuelewa. Haikuwa ni rahisi kutambua kwamba ni nani angeweza kumfuata mzee Musambale katika safari ya kutoka duniani na kwenda ahera. Lakini siku moja niliweza kuletewa fomu ili niweze kujaza. Nafasi yangu ya kwenda Uswizi sasa ilikuwa imewadia. Niliweza kufurahia sana. Ndoto yangu ya kusomea wanasheria ughaibuni ilikuwa inawadia. Tuliambiwa kwamba tungeweza kusafiri baada ya miezi mingapi? 6. Basi siku zilipita zikaunga wiki, wiki zikapita zikaunga nini? Miezi. Hatimaye baada ya miezi 6 siku ikafika. Na hata nilipokuwa pale ndani ya ndege nikielekea Uswizi, sikuweza kusahau kitabu changu cha Mshale wa Matumaini. Sasa kitabu hiki kilikuwa ndio injini ya maisha yangu. Sasa hivi nilikuwa nimefika katika kurasa za mwisho mwisho. Nikachukua kitabu changu nikaamua kukisoma hadi ukurasa wa mwisho.
Imewaka.
Kifungu chake cha mwisho kilikuwa na utulivu fulani. Nikaamua kukisoma mara 3 hivi. Kilieleza hivi: chochote kisichowezekana basi hakijaamuliwa. Pindi jambo likisha kuamuliwa, basi jambo hilo linawezekana. Pindi tu tunapoogopa kufanya uamuzi katika maisha yetu, tujue kwamba kuanguka kwetu huanzia hapo. Kuamua hutaka juhudi, na siku zote kila juhudi hulipa. Tena chochote kisichowezekana basi hakijaamuliwa. Pindi jambo likisha kuamuliwa, basi jambo hilo linawezekana. Pindi tunapoogopa kufanya uamuzi katika maisha yetu, tujue kwamba kuanguka kwetu huanzia hapo. Kuamua hutaka juhudi, na siku zote kila juhudi hulipa. Kwa mara ya mwisho, chochote kisichowezekana hakijaamuliwa. Hakijafanya nini? Hakijaamuliwa. Pindi jambo likisha kuamuliwa, basi jambo hilo linawezekana. Pindi tunapoogopa kufanya uamuzi katika maisha yetu, tujue kwamba kuanguka kwetu huanzia hapo. Kuamua hutaka juhudi, na siku zote kila juhudi hulipa. Kila juhudi hulipa. Mshale wa Matumaini.